Vyeo lazima vivishwe. Mtu huwezi kuvaa cheo wewe mwenyewe, utavishwa kuonesha heshima ile daraja ambayo unatoka kwenye daraja hii unakwenda kwenye daraja nyingine. Kwa hiyo wale ambao wamepata baraka ya kuwapandisha, basi watakuja mmoja mmoja tuweze kuwapandisha, na wakati anapandishwa mtu baadaye tutampongeza kwa kumpigia makofi.
Hilo kela hiyo stahiki Sheha Hamisi.
Sawa. Hongera sana, pongezi kwa kupandisha cheo. Cheo hicho nilichokupandisha ni haki yako, wala sijakupendelea.
Sawa afande. Sawa afande.
Umesikia?
Ndio afande.
Kaniwakilishe vizuri, kaniwakilishe vizuri.
Sawa afande. Vizuri. Sawa sawa.
Ukisikia Commodore Msingiri, basi unaongeza nguvu ya kufanya kazi.
Sawa mkuu.
Cheo ni kikubwa sana hichi.
Sawa afande.
Haya, asante sana. Hongera sana kaka, hongera sana. Cheo kikubwa hichi. Sasa hivi hapa ni furahi tu safi na kawaida. Mungu akubariki sana. Hii ni haki yako, hujapendelewa. Umesikia? Haya, tufanye kazi.
Mohamed Shela Kigilani.
Stop.
Anapita chomboni moja kwa maji.
Hongera sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Endelea kutumikia kazi. Kupandisha cheo sababu unahitaji sana lako. Umesikia? Hii ni haki yako. Sawa, wala hujapendelewa. Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa kuja kwa mafanikio, ongeza bidii yako ya kazi. Wafuasi wako watamini vizuri zaidi. Unaongeza muda wao utumishi. Kwa hiyo bahati nzuri Mwenyezi Mungu amesikia yale mawazo yetu kwa nia safi, tumeyapeleka kuyapeleka, matokezeo yake ya kibali kimetoka, tumeongezwa miaka, alhamdulillah. Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea ni kutumikia. Basi kama wale walikuwa na staafu mwezi wa pili mwakani, sasa hivi wameongezwa miaka miwili. Zike, kwa sababu utatuharibu sasa humu ndani. Tunataka sote tuwe kitu kimoja, tufanye kazi kwa pamoja, tuwe na mshikamano kama hivi tunavyokwenda. Shida zenu viongozi tunakaa tunazifikiria kwa kwamba hawa tutawafanyaje sasa, na nimeona kwamba sasa hivi nikasema hawa hatuwezi kuacha hivi hivi. Hawa wazee wametumikia KMKM tokea miaka ya 70, 80, hatuwezi tukawacha hivi hivi. Kwa nafasi ipo tuitumie kuwapa furaha. Kuna mtu ambaye hakufurahi hapa? Si nyote mmefurahi? Tukataka kuwapa furaha, na hii furaha sio ya wewe peke yako, Tunakutengenezea mazingira unapokuwa umeshastaafu, angalau unapokwenda benki kuchukua pension kwenda kauzito,